Mwanasaikolojia mmoja ambaye nilizungumza naye baada ya kuona clip ya Nchimbi, nikamuuliza hiki ambacho amekizungumza Nchimbi, kuna somo gani hapa unaweza ukaniambia, kwa sababu pia nitazungumza kwa niaba ya wachezaji wengine ambao wanafuatilia Kipenga. Akaniambia utafiti unaonyesha watu wengi wanaosumbuliwa na msongo wa mawazo, wengi wao hawajakubali kwamba kuna sehemu wanafeli, waikubali kwamba sasa mimi bwana hapa mimi mwenyewe ndo nimechangia hiki kitu, mimi ndo nimefeli kwa sababu ya mimi mwenyewe.
Yep.
Yaani haikubali ile hali aliyonayo.
Ile hali yes, kwamba labda aidha mimi ni mgonjwa kitu fulani, aidha mimi maskini kwa sababu yangu mimi, yani hivi nilivyo ndivyo mimi nilivyo, alafu kuanzia hapa mimi mwenyewe ndo nianze kupambana, mimi mwenyewe nitoke hapa nilipo.
Okay.
Kwa hiyo anadai hiyo kuna dunia ya tatu ambayo inaendelea ndio inasumbua sana watu kwenye kukubali. Yeye ameniambia acceptance, kwamba bana, kubali hali yako ndio hiyo. Na akaenda mbali zaidi akasema hata kwenye mahusiano ya kawaida ya kimapenzi, watu wakifarakana, kuna mmoja akubali kwamba bana, maisha nilokuwa nayo na mwenzangu yameisha, natakiwa niendelee. Kwa hiyo kwa sababu wanacho kinamtesa, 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 kinamtafuna, kinamfanya awe mtu mwingine kabisa. Na ndivyo ambavyo Nchimbi amekifanya, kwamba yeye anakubali hafungi, anakubali kuna siku anacheza vibaya, mashabiki wanamzomea, hawamuongelee vizuri, amekubali hali yake na amesema ameumbwa hivyo, acheze Yanga, acheze timu ya taifa, hata timu nyingine. Anajua quality yake, ataendelea kupambania. Kama nafasi ya kufunga haipo, atacheza kwa namna ya kusababisha wenzake wafunge na vinginevyo, kama ambavyo tunamuona anacheza. Kwa hiyo kwa yeye haimsumbui, ameongea very comfortable. Ni maturity ambayo wachezaji wengi wanatakiwa kuwa nayo. Sasa yeye kwa sababu ana advantage ya kuwa Tanzania na ni Mtanzania, anafahamu. Lakini tuvae viatu vya Sapong ambaye ni mgeni. Yeye amekulia Ghana. Sitaki kusema Ghana watu wazungumzi, wachezaji wakifanya vibaya, lakini najua kila sehemu wana namna yao ya kuzungumza. Sisi tunafahamu namna ambavyo tumeweza. Ukiona ukifuatilia sakata la Samatta kwa Aston Villa na namna ambavyo Jack Grealish alikuwa akicheza, Watanzania namna ambavyo tulishambulia kurasa ya Aston Villa mpaka Samatta akaomba jamani muache. Hiyo ndio lugha yetu. Kwa hiyo Sapong yupo kwenye mazingira ya ugenini. Amekuwa kwenye timu mpya, hafanyi vizuri, maneno hayaelewi, lakini kuna wasaa anafika anaelewa picha kwamba watu hawakubali performance yake na maneno yanamfikia, na taarifa ambazo ninazo ni kwamba yeye mwenyewe hataki kuongelewa.
Yeah.
Si unanielewa? Kiongozi wa ndani kabisa wa Yanga alizungumza na mtu wangu wa karibu kwa simu kwamba akitamani asiongelewe Sapong sababu haya mambo yanazidi kumchanganya. Sasa unaweza kuona kitu anachoongea Nchimbi sio kidogo kabisa, ni kikubwa ambacho kinahusiana na performance ya Sapong. Kwa hiyo Sapong anahitaji na yeye kukubali kufanya acceptance kwamba bwana, kweli nipo kwenye timu mpya, nimekuwa sina kiwango kizuri. Kwa nini sina kiwango kizuri? Akati anacheza anajaribu kutaka kupambana kuonyesha kiwango kizuri na si kupata unyonge kwa sababu anazomewa.
Yeah.
Anatakiwa kuwa na ngozi ngumu, mishale ikipigwa idunde ili aweze kuweza kucheza, azibe kama masikio hivi.
Yeah.
Na nakumbuka akiweza kuvaa viatu kama vya David Molinga inaweza kumsaidia.
Yeah, nakumbuka, yeah, of course.
Mwinyi Zahera alisema Molinga akija hapa anaweza akafunga 10 goals plus. Watu wakasema haiwezekani, ana umbo kubwa, anashindwa kukimbia, mvivu, akae kwenye boksi, maneno akawa mengi.
Yakawa mengi sana.
Zahera akajitahidi, Molinga akapunguza uzito. Molinga uzuri anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kiswahili anakielewa. Hata kama hawezi kuongea kwa haraka kama Watanzania, lakini Kiswahili alikuwa anakielewa na hivi sasa anakielewa. Alikuwa anafuatilia Instagram, anaona matusi anayopewa, uwanjani anasikia yowe, akipita karibu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo anaona watazamaji wanamtukana, wanaongea ovyo, wanamtupia machupa, afungi. Lakini unajua Molinga alifanya nini? Yeye alificha, aliziba masikio.
Yeah.
Lakini inawezekana alipata counseling nzuri, kwa maana kuwekwa sawa kisaikolojia na Zahera na walimu wengine wakamwandaa vizuri. Kumbe akawa amekubali ile situation, kweli sifungi, lakini anataka kufunga. Ameondoka top scorer wa Yanga. Kila goli akifunga alikuwa anashangilia namna ambavyo anawajibu mashabiki. Nakumbuka alivyowafunga Namungo, umeona namna alivyokuwa anajipiga kifua akisema mimi ni mshindi, makelele yenu hanifanye lolote.
Yeah. Alifunga bao na Lipuli Namungo, yes.
Alifunga bao la pili tena mechi hiyo ya Namungo, akawazibisha watu masikio na akafanya hivi mdomo, mnaongea sana.
Yeah.
Yes, hiyo Lipuli unaosema alifunga kwa shusha Lipuli daraja.
Mechi ya mwisho kabisa.
Alikuwa tena anaonesha mdomo kwamba mnaongea sana.
Mnaongea sana.
Unajua kikatokea nini? Mashabiki hao hao ndio wakawa wanamshangilia sana David Molinga.
Molinga mpaka leo.
Mpaka leo ukisema watu hawafungi watakwambia ah, bora hata kumbe Molinga Sapong afungi, lakini wamesahau namna ambavyo kwa wanamfanya. Kwa hiyo nataka kusema hizi pressure ambazo mashabiki wanatoa zina faida na hasara zake, lakini zikiwa kwa kiasi zinaweza zikawa zinasaidia. Lakini Timu zaidi ndio inahusika sana na kuweka sawa wachezaji wake kisaikolojia. Tumekuwa tukizungumza kuhusu madawati ambayo ni ya kisaikolojia, kuweka watu sawa kichwani kwenye vilabu. Tumekuwa tunakosa hao watu.
Sasa
Lakini Ibra hapo hapo Abisa amezungumza vizuri sana kwenye eneo la majukumu ya mashabiki pia. Unajua hata hawa viongozi wa vilabu wakati mwingine wanajikuta wanaingia na wenyewe wamekuwa kwenye eneo la kishabiki, wanafanya maamuzi pia kishabiki, kwa sababu mashabiki wenyewe siku zote wanahitaji ufanye vizuri, shughuli imeishia hapo.
ya ndo kitu ambacho wanakihitaji.
Kwa hiyo
Unamsema Popat kwa hiyo.
kwa sababu mwisho wa siku kama una watu wanafanya, mimi binafsi ukiangalia performance ya David Molinga, my friend, leo hii sidhani kama Young Africans ingekuwa inahangaika kwa asilimia kubwa kutafuta nani awe mshambuliaji pale juu, kwa sababu alisha prove kwenye mazingira yote.
Akiwa sio regular akaondoka na bao zake 10 na ngapi zile, 13, 12.
Yeah, of course. Yeah, 13, yeah, kwenye mechi 28.
Na hakuwa regular sana kwenye kikosi. Of course tunaweza tukazungumza hivyo kwa sababu Yanga walitoa kundi kubwa sana la wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwatoa, na sasa hizi unaweza kujiuliza kwa maana kwa mtu kama David Molinga, of course ilikuwa na mapungufu yake ambayo alikuwa anatajwa, lakini kuna ubora ambao alionyesha kwamba Asama walionekana kuwa baadhi ya nafasi chache ambazo anazipata anazitumia, ingawa hakuwa a clinical, ile finishing touch yake haikuwa bora kwa kiwango hicho, lakini mchezaji ambaye alionekana kuwa ana kitu cha ziada na hata improvement yake ilikuwa inaonekana siku hadi siku. Sasa ukijaribu kutazama kwa maana kwamba kwenye eneo la kuishi na pressure, sawa, mara nyingi sana inaaminika ukisha kuwa na professional ya kitu fulani, criticism inakuwa ni moja kati ya sehemu ya maisha yako, kwa sababu hasa ukiwa labda unahudumia jamii au unafanya kitu ambacho kina public interest, watu lazima watakuja pindi ambapo utakuwa hujafanya vizuri, kwa sababu kumbuka, unavyokuwa mchezaji wa timu yoyote, kuna watu ambao unakuwa unawagusa moja kwa moja, kwa sababu wewe umesajiliwa kwenye timu ili uperform, uweze kuipa timu mafanikio au muweze kuhit ile target ambayo klabu inakuwa imeweka.
Maisha yako ya. Okay.
Sasa David Molinga tunamzungumza, Yikpe kwa msimu uliopita, watu kama wakina Sibomana, hawa wote kuna muda ambao watu walikuwa wanawazungumza kwa sababu walikuwa wanashindwa kudeliver kwenye level ile ambayo klabu ina demand kulingana na ukubwa wake. Sasa hata saizi kwa upande wa mchezaji kama Michael Sarpong, tunaizungumza ni Yanga mpya ambayo imefanya recruitment ya wachezaji wapya, na moja kati ya eneo ambayo Yanga pia walitoa watu wengi sana ni katika safu yao ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji ya.
Walitoka watu wengi sana kwenye lile eneo, na wakati wanaingia sasa kina Sarpong au akina Yacouba Sogne, sawa, watu wakasema okay, tunaleta mastriker ambao kwa sasa tunaamini kwa kauli za viongozi wakaona kabisa kwamba tunapata watu ambao ni bora zaidi ya hawa walio toka.
Ndio solution.
Sasa unapo perform kwenye mechi mpaka saa hizi watu wameshatazama takriban mechi 13 na wanaona hakuna kitu, na unajua sometimes mtu kama labda Yacouba Sogne ni mchezaji ambaye ameonekana sasa kama anaenda ana gain, watu wanaanza kupata matumaini, ndio maana saa hizi Sama wanamzungumza kwenye engo ambayo ni positive zaidi. Sasa ukija kwa mtu kama Michael Sarpong, eneo ambalo mimi limenishtua, na hata jana wakati naambiwa bwana kiongozi fulani anasema hataki mfanye interview za kuzungumza performance ya Sarpong kwa sababu namchanganya mchezaji.
Kiongozi shabiki yule.
Mimi binafsi yangu nilishangaa kwamba why not, kwa sababu kitu ambacho tunakizungumza ndio kitu ambacho kinatokea.
Kiongozi shabiki yule.
Na ni kweli Sarpong.
Alafu yule kiongozi shabiki yule akisikia tu Kampista ameposti kitu fulani, anamtumia mtu fulani. Bwana mbona yule bwana yule atakuwa upande fulani yule. Na sisi hatuwapi ushirikiano we.
Sasa hayo ndo sasa hiyo ndo issue
Nani wewe? We nani bwana wewe? Wewe mwenyewe
basi mtaje sasa, unaona tupajiwe gizani afu kama unako
mimi nimtaji. Anajitambua, anajijua mwenyewe, simtaji bwana.
Jamani, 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 jamani.
Alafu mtu mwenye nafasi kubwa kabisa.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo issue kubwa hasa
Yanaishi kwa hisia yani.
Jamani, jamani, jamani.
Ndio wale wale wanaotoa wachezaji kwenye reli. Yeye mwenyewe mtu kama yule.
kwa sababu issue kubwa hapo kujaribu kutazama kwamba wewe kama
Au ngoja hivi. Ibra ulisema umeshtuka sana. Umeshtuka kwa nini?
yani nimeshtuka kwamba yani kwamba yani anasema kwamba sitaki mchezaji huyo
Anatoa oda.
Azungumze.
Ajadiliwe.
azungumzwe. Kidogo nilishtuka kwamba yani why? Yani kwa nini unamprotect? Kwa sababu unahisi utamharibu kisaikolojia. Ndio maana mwanzo nilianza kuzungumza kwamba kuna eneo ambalo unakuwa unahudumia, hasa eneo ambalo lina public interest. Mara kadhaa tumeenda kwenye sehemu ambazo zinatolewa huduma za kijamii.
Oh, yeah.
Kuna muda unakuta mteja anabishana labda na mtu anayetoa huduma kwenye lile eneo kwamba bwana umeniweka muda fulani, bwana kitu hiki chako hakipo bora, inakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimegusia kwamba hata kwenye football Michael Sarpong amekuja pale kwa ajili ya kuserve interest za wapenzi wa klabu ya Yanga.
Kama uwapi kile ambacho wao wanastahili, na hasa pia ukija kwenye asili ya mashabiki wao mara zote wanataka kile kilicho bora. Kwa hiyo kuna time wanaweza wakaenda wakavumilia, lakini hauta wafanya wasizungumze endapo kama unawaangusha. Sasa tujaribu kuzungumza. Michael Sarpong haperform kweli. Watu wanamzungumza kwa sababu ni mchezaji ambaye ni tegemeo kwenye lile eneo. Sasa kitu ambacho amekizungumza Ditram Nchimbi, ile ndio maturity ambayo hasa kwa mchezaji ambaye tunasema ni professional, ambaye ametoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja kutafuta.
Yeah.
Kipindi hiki ambacho anakuwa criticized ndio kipindi ambacho takiwa afanye kazi ya kutosha mazoezini, kwenye training huko akiwa anafanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba anarejea kwenye ubora wake, kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa duniani wachezaji kama kina Cristiano Ronaldo, si ndio?
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Kuna kipindi ambacho kama mashabiki wa Atletico Madrid ile wanavyo yeye bana, mimi nitawanyoosha, na kweli akawa ananyoosha.
Yeah.
Kwa
Ukiondoa tu hiyo ya Atletico Madrid kuwanyosha, Ronaldo mwenyewe, Cristiano, Bernabeu, Santiago washawahi kumzomea,
Mm. Mm.
mzomea huyu Luka Modric ambaye amechukua tuzo mchezaji bora wa dunia, season yake ya kwanza alipigiwa kura kama flop of the, yani flop of the season, usajili
sio zaidi ya mara, sio chini ya mara mbili washawahi kumzomea. Yaani wale mashabiki unaona kabisa wanikubali. Marcelo moja ya legendary washawahi kumzomea. Sergio Ramos washawahi kumzomea.
Mhm.
Sijui unanielewa?
Paul Pogba sasa hivi anazomewa vibaya mno.
Paul Pogba United pale. Kwa hiyo haya mambo yanatokea, na nasema kama mchezaji ambaye ni professional, na ndio
Yani
Yeah.
maana Abisai ametolea mfano mzuri sana reaction ya David Molinga, watu wanavyomcriticize yeye kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. Yikpe alimpa jezi Chatiga na Lukinja, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yikpe alilia baada ya kutokana na maneno ya watu, lakini as time goes by akaanza kugain, akaanza kusikiliza comment za watu, na baadaye tukaona Yikpe akawa sasa anakuja anafunga anafunga taratibu taratibu, kwa sababu sasa hizi unaposema watu wasikuzungumzie, utakaposikia comment yoyote kuhusu wewe inakufanya uwe au uishi kwenye pressure, kitu ambacho pia kinaweza ka drop confidence yako na ukashindwa kuperform.
Mhm. Kabisa.
Kwa hiyo yeye kama mchezaji ambaye ni professional inatakiwa apokee hizi
Mhm.
challenge hiyo.
challenge ambazo anapewa na aende akafanye kazi kule kwenye viwanja vya mazoezi, arejee akiwa bora, awasute mashabiki, awape kile kitu ambacho anakitaka, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanaamini msimu uliopita waliokosa ubingwa kwa sababu ya madhaifu ya pia ya safu yao ya ushambuliaji.
Eh. Mm.
Walikuwa Yanga ilifunga mabao 45 tu kuna mechi 38, ilikuwa ni namba ya chini sana na walishindwa kuwin games.
Noma noma sana hiyo. Yeah, of course. Sasa na yule kiongozi ambaye anataka kumprotect mchezaji tunamwambiaje sasa?
Nani?
Mimi nataka
Si yule mtu?
Haya ndio mambo yanatokea Azam, kulinda linda wachezaji.
ni sasa kwa sababu
Wanakuja kutimua kocha eh.
mimi nataka kusema najua hili ni tatizo kwenye vilabu vyetu vya Tanzania.
Mm. Yeah.
Hatuamini kama mchezaji pia anacheza kwa saikolojia nzuri.
Mm.
Hatujaona hiyo nafasi. Ni tiba kubwa ambayo tunapungukiwa nayo. Mchezaji kama Michael Sarpong, body language unaona kabisa huyu mchezaji yuko under pressure. Nafasi ya karibu anatumia nguvu nyingi kama kupania kupiga mpira kwa sababu anataka kuingia kwenye neti kwa haraka, akosoe mashabiki hapo hapo kwa sababu pressure ni kubwa.
Mm.
Sasa inafaa apate mtaalamu wa kuzungumza naye. Mtaalamu namba moja anaweza kaa kocha wake Cedric Kaze akaongea naye kiufundi. Mtaalamu wa pili anaweza akawa rafiki yake wa karibu uwanjani, lakini pia anaweza akawa na mtaalamu ambao wenzetu wanakuwa nao wanazungumza naye David Kampista wazi kabisa, wanakwambia bana, umekweli ufungi, umekuwa chini ya kiwango, huna cha kujitetea, yani wewe huu ni mzigo wako, na kwa sababu unalipwa mafedha mengi kwa lugha inayofaa, lakini anaambiwa kwa sababu unalipwa mafedha mengi hauna option, option yako ni kufunga tu.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuanzia leo utaenda uwanjani, utaitwa kila aina la jina ambalo ulitaki, sijui
Kabisa.
Lakini wewe focus.
unanielewa. Alafu kwenye maturity nyingine tunamzungumzia mlinzi wa Simba, Ochieng Onyango,
Onyango, Joash Onyango, yeah.
Joash Onyango, kwa namna alivyo watu wanaamini hana umri ambao anausema, miaka 27.
Mhm. Yeah.
Kumbe na yeye anasikia.
Kwa nafikiri Onyango
Anajua.
Na aliyojua akasema kabisa Onyango.
haoni na anasoma anaona.
Akasema kama mimi mnaniita babu, niiteni hata bibi.
Mhm. Ehe.
Mimi nachotaka mtu wote asipite kwenye zoni yangu.
Sijali.
Onyango anacheza mpira, hujawahi kuona akiwa na pressure.
Mm.
Hiyo maturity na kitendo cha kuitwa babu,
Alijifunga alisababisha penalti siku ile,
Kabisa penalti
yes,
hapa
akaenda
akaenda akasawazisha na ulimuona yupo kwenye mchezo kabisa.
akawajibu siku ile ile.
na alipata ile kadi ya njano ambayo watu wengi wakasema bana Onyango atolewe, anaweza kapata nyekundu,
Yeah.
Na
lakini angalia jinsi ambavyo alimaintain, kamaliza game na
Yeah.
alafu sio game,
akaibuka match winner.
Mhm.
ni Simba na Yanga.
Vilabu hivi viwili.
Msimu wako wa kwanza ukiwa mgeni, nafasi ya ulinzi, umetoa penalty wewe.
Do.
Kwa hiyo ilikuwa pressure kubwa, wakati mwingine unaweza kusema zaidi ya hii ambayo Sarpong nayo.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kurudi pale kwenye matibabu ya saikolojia, kwa hiyo ataelezwa tu kwamba jiandae. Wakati watu wanakusema wewe ziba masikio, na inafaa wakati wanavyoongea Na wewe ndio
Mhm.
Bwana wewe Abisai, huyu under 20 kwani?
uongeze nguvu kufunga.
Huyu ameshacheza kwanza huko alikotoka tu alikuwa anadai hela yake kipindi cha corona.
Sasa si
Kwa hiyo anajua haya mambo. Huyu ni mtu mzima.
Swala sio kujua.
Na yule anayemsupport yule nani?
Swala inaonekana hana uwezo wa kuhimili Kasuga.
Msimseme mchezaji wa kwetu sisi, mnamzungumza ni nyinyi wakina Kampisa wakina nani nyinyi? Tutawanyima na ushirikiano ni. Anasahau kwamba hata juzi ameondoka kaimu katibu pale.
Kwamba pale sio kwa
Si ameondoka sio kwako pale.
kwamba
Sikaondoka juzi, kaondoka nani pale? Ameondoka Patrick Simon, mzee wa mikataba ya kuwasainisha wakina Carlinhos, kaondoka.
Simon Patrick. Wakina mkataba unaandaa na Saints Pong.
Umeelewa eh? Wewe utakuwa wewe tu wewe.
Tunalinda wachezaji.
Tutakunyima ushirikiano. Wewe nani bwana wewe?
Kuna namna ya kulinda wachezaji, lakini so far namuelewa.
Sio kwa
Mbona hivi jina lilikuwa nataka linitoke.
usimtaje bwana wewe.
Mama, mama, mama.
Bwana, taarifa za michezo tupo hapa nyumbani.